Siasa ya Kenya lazima tuangalie vile siasa ya Kenya naendeshwa. Nataka niambie nyinyi wa Masai ya kwamba nimesikia ya kwamba sasa tuna deputy president hapa, atakuwa president hapa. Mnataka kufuata kwenda Kibera kwenda kutafuta president? Sisi tusimame na huyu na tufanye kazi na huyu. Hatuwezi kwenda kusukumana na wale watu ya Kibera. Mnasikia? Mambo ya mawe hatuwezi sisi. Sisi Wamasai ni watu ya amani. Tunajua amani ni amani, tukae kwa amani, tusiende kwa mawe. Jambo la pili, wale watu ambayo wamesanyika kule Nairobi, ambayo nasemekana mtoto ya minister, mtoto ya president na nani na nani wamesanyika kwa sababu wataki mtu ya kiwango ya chini kwa president. Wanazuia deputy president asiwe president kwa sababu amesaliwa na mzee ya shamba. Na unajua huyu akifanyiwa hivyo, hata nyinyi wale wenu ambayo mtasaa watafanyiwe vile vile. Mimi naomba nyinyi ya kwamba leo tukatae mambo ya dhuluma ya kusemekana ya kwamba lazima mtoto yule ambaye amelelewa State House ndiye atakuwa president. Leo tunataka yule alilelewa katika shamba na alitembea bila viatu iwe pamoja na sisi. Na tusirudi nyuma, tusimame kikamilifu.